Kwa hiyo narudia tena, pamoja na kila kitu ambacho tumeruhusu, ubora wa mbolea utahakikiwa na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo kabla mbolea haijaingia nchini inapata kibali cha mamlaka ya ubora, kama ambavyo kabla haijaleta bidhaa nyingine hapa nchini TBS inatoa kibali cha ubora wa ile bidhaa inayoingia hapa nchini. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi kwamba haitaingia mbolea feki kwa sababu taasisi zetu ziko imara kucheki, lakini hakuna mtu atakayezuiwa kuingiza mbolea ambayo ina ubora unaokidhi matakwa yetu. Kwa bei ya kupandia au bei ya kuoteshea ya mbolea, kwanza mbolea ambazo tunazitumia kwa kupandia au kuoteshea ni mbolea inaitwa DAP, DAP, mbolea inaitwa NPS, mbolea inaitwa NPS Zink. Hizo ndio mbolea ambazo wakulima wetu wanazifahamu, wanazitumia kwa ajili ya kupandia na kuoteshea. Hii NPS na NPS Zink imehakikiwa vile vile, japokuwa sio kila mtu ameshaifahamu kwa sababu DAP ilitangulia. Lakini uzuri wa NPS ni kwamba inaongeza element moja ya sulfur ambayo haipo kwenye DAP, na NPS Zink inaongeza elements mbili ambazo ni sulfur na zinc, ambavyo vyote ni virutubisho. Na ndio maana nimeleta wataalamu hapa, baadaye mnaweza mkauliza maswali. Wataalamu wetu wa udongo, wataalamu wetu wa mambo ya mbolea. Kwa hiyo DAP inatumika kupandia, kuoteshea. NPS inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. NPS Zink inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. Na zote hizo zimeidhinishwa na zinatumika hapa nchini. Sasa ukiangalia bei ya DAP mpaka sasa hivi hatujaweza kuishusha. Kwa pale Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 unauzwa shilingi 75,000. Maanake unavyozidi kwenda mikoani bei inazidi kupanda. Kuna sehemu inafika mpaka 100,000 na kwenda juu. Hii bei kwa kweli itawalemea wakulima na inaweza ikatuletea crisis. Tumezungumza na wenzetu wa OCP ambao wanaingiza NPS na NPS Zink. Wameniambia kwa shehena ambao wanayo sasa hivi na wataongeza nyingine, kwa bei ya Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 sasa hivi utauzwa shilingi 60,000 kwa NPS, na kwa NPS Zink ambayo ina kirutubisho cha ziada ambacho ni zinc, mfuko kwa Dar es Salaam utauzwa shilingi 65,000. Kwa bei itakuwa nikiongezeka taratibu kadri unavyoenda mkoani, lakini kwa shehena iliyoko Tanzania sasa hivi bei hii ni sawa na bei ya mwaka jana, na huko mikoani itauzwa sawa na bei ilivyokuwa mwaka jana kwa shehena ambayo tayari iko hapa ndani ya nchi yetu. Shehena nyingine inaagizwa itafika pengine mapema mwezi wa 9. Bei tunatarajia haitobadilika sana kwa indications ambazo tumezipata, na tayari mchakato wa kuingiza meli nyingine umeanza na unaendelea.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri na jana Mheshimiwa Rais, bei zile sio kwa sababu tu iko Tanzania, hapana, ni kwa sababu ya mazingira ya kidunia. Bei ambazo zipo zimekwenda juu kwa sababu tu ya ule uwiano kati ya mahitaji na upatikanaji. Lakini sisi tumekuwa tukishiriki pia kwenye utafiti na wizara, na mbolea hizi ambazo tunazungumzia leo NPS na NPS Zink zimefanyiwa utafiti na wizara kupitia TARI kwa miaka miwili kwenye kanda zote za kilimo na kwa mazao ya mahindi na mpunga ambayo ndio mazao makubwa ya chakula. Na katika miaka miwili ile ya utafiti, mbolea hiyo imeonekana ni bora, zote mbili ni bora kuliko mbolea hii ya DAP ambayo wakulima walizoea. NPS ina virutubisho vitatu, ina nitrogen, ina phosphorus, ina sulfur. Sasa kwa nini sulfur? Ni kwa sababu sulfur ni moja ya virutubisho muhimu kwenye mmea, lakini udongo wetu una mapungufu yale. Na mbolea ya pili ni NPS Zink ambayo tumeongeza zinc kwa sababu baadhi ya maeneo mengi ambayo tunafanyia kazi yanaonyesha upungufu wa zinc. Sasa pamoja na ubora wa hizo mbolea na tayari wakulima wameanza kuzikubali, bei yake ni nafuu kuliko hiyo ya DAP. Kama alivyosema hapa mheshimiwa, bei ya DAP mwaka jana msimu huu uliopita ilikuwa shilingi 56,000 kwa mfuko wa kilo 50. Leo ni shilingi elfu ngapi? 75. Ongezeko hilo ni kubwa kiasi kwamba mkulima mdogo, ni kwa Dar es Salaam, mkulima mdogo ambaye ndio asilimia karibu 90 ya wakulima wetu Hawataweza kumudu.
Na kwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa sababu kuna mbolea mbadala ambayo imefanyiwa utafiti na serikali na ni bora zaidi, na wakulima wote ambao walishaanza kuitumia wanahama kutoka kwenye DAP kwenda kwenye hizi mbolea aina mbili. Sisi kwa kushirikiana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, alikuwa Morocco, wamefanya mazungumzo na OCP. Kwa hiyo makubaliano ya kwanza ya kimsingi ilikuwa ni kwamba mbolea yote hizo za NPS na NPS Zink ambazo zipo tayari nchini zibakie na bei ile ile. Kwa hiyo tutauza kwa bei ile ile kutoka Dar es Salaam ambayo tumesema NPS itakuwa 60,000 na NPS Zink itakuwa 65,000.
Mbolea ya DAP ambayo wakulima wamezoea ni kwamba ina nitrogen na phosphorus, ni virutubisho muhimu sana kwa sababu vinachukuliwa kwa wingi na mmea. Lakini kwa utafiti ambao tumefanya sasa inaonyesha kwamba virutubisho zaidi ya nitrogen na phosphorus vinahitajika vingine. Kwa hiyo kwa utafiti ambao tumefanya na ambao sasa umehakikiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, hii mbolea imekubalika. Na ndio maana toka mwaka 2017 mpaka 19 tulivyofanya utafiti inaonyesha inafaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashauri kwa sababu kwanza sasa hivi bei yake imepungua, lakini pia ni bora zaidi na inaongeza tija ukilinganisha na DAP. Tunasema ni vema kabisa wakulima wakaanza kuitumia kwa wale ambao hawajaanza kutumia. Kwa hiyo hivi virutubisho pia kwa yale maeneo ambayo tumeyafanyia kazi ambayo yana upungufu wa hiki kirutubisho cha salfa na zinki, yenyewe pia imefanya vizuri. Na kwa tafiti ambazo tumefanya, ongezeko la tija limeongezeka mara tatu zaidi ukilinganisha kama mkulima hatatumia mbolea kabisa.